Mambo ni mazuri.
Ila kama kuna muda mlikuwa hamko sawa.
Nani? Wapi?
Nyie hapo jukwani.
Wapi? Sisi mambo mazuri mama.
Wengine walikuwa washaanza kuongea.
Yaani ilikuwa ni jambo la time tu, ni jambo la muda. You know what I'm saying?
Kwa jambo la muda tu.
Ni jambo la muda tu.
Kweli limetokea.
Kidogo tu. Naongoza ligi mie. Oh.
Unaongoza ligi, umefanya sherehe ya unbeaten leo.
Wacha nina unbeaten 49. Niko kileleni. Baridi linanipiga. Alafu kitu kingine, sisi kama Young Africans unapoenda kwenye dunia, sasa hivi tunazungumziwa kidunia dunia huko. When you going to say about AC Milan, sijui nani nani huko, after you come at the Arsenal in Tanzania, you come at the Young Africans. Young Africans, we have unbeaten 49.
Unbeaten
Hala ishi. Unbeaten 49, you know what I'm telling you.
49.
Yes, we are very happy. Tunakula unyunyu tu kwa raha zetu.
Unaongoza ligi.
Tunaongoza ligi. Wacha tupate unyunyu.
Acha.
Tukapata unyunyu na yeah. Na mabingwa. Kwa hiyo tunasambaza upendo.
Unasambaza upendo.
All right. Usinipepee kwa hela nyekundu hizo na aleji nazo. Mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri. Kwa hiyo sisi, mimi niwaambie tu wale wenzetu wale waliahidiwa shilingi ngapi?
Milioni 20.
You say ID was 20 millions. So mimi nitoe ushauri tu kwa wale walioahidi zile milioni 20. You just muwapeni labda hela nauli tu ili warudi kule, kwa sababu kafia Dar es Salaam anakwenda kuzikwa Mbeya.
Nani huyo? Nani huyo?
Katika viumbe vyote vilivyoumbika binadamu kaumbika kuliko vyote. Umeshajua ni nani nilikuwa ninacheza naye kwenye Benjamin Mkapa Stadium. Wewe let me tunyunyizia unyunyuz. From Rhino, Mr. Perfume Chia.
Sawa, Kigelegele kutoka kwenye alama 8 sasa alama 4 ikiwa bado mna kiporo.
Sisi alisema baba.
Simba shamaliza raundi ya kwanza michezo yao 10.
Sasa nikwambie leo banda la video sasa. Hayo umeyasema. Banda la video huko leo. Banda la video leo huko, banda la video vibanda umiza. Wale wa pembeni pembeni. Alafu mimi kinachonifurahisha sasa tumepiga wengine wanaumia wengine. Wanaumia huko waliko. Yaani wana sweat, wanaumia machozi. Yaani banda la video leo mpira wakati unaanza. Leo hawatoki. Yanga si. We, kipindi cha kwanza kikaisha wana. Kipindi cha pili tunaona ilivyo. Kumbe Yanga tunapocheza sisi tunakuwa tunakutamanisha kama unaona kama unatumudu, alafu mwisho wa siku tunachukua pointi 3, watu kileleni, goli moja.
Kwa mnawatamanisha au mlizidiwa?
No, we, tumepiga ngozi nyeupe Ulaya huko, tuje tushindwe nao. Yaani hao basi, yaani ukiona inatokea ni huruma yetu tu sisi wana Young Africans. You know what I'm telling you, I'm telling you. Kwa hiyo sisi kama Young Africans wale tunachukua kama vile tunawatamanisha, wanaona kama wanatumudu. Lakini
Sasa sikia upinzani vipi kwenye upande wa ufungaji? Mayele ana 10, Phiri ana 10.
oh my God, my team is praying to see the team is needing the kurareki kutetea ubingwa. And kwa hiyo mimi nikwambie, tunaenda Fiston Mayele, niwaambie wana Yanga wenzangu, when you going to pray before to you just pray, unamuombea na Fiston Mayele, unaiombea Young Africans kuhakikisha tutetee ubingwa wetu. Unapokuwa bingwa au unapokuwa bingwa mtetezi wa mashindano yoyote, unakuwa ni adui wa wale wote ambao unashiriki nao katika ubingwa ule unaotetea wewe. Kwa hiyo vita ni kubwa. Ninachowaomba wana Yanga wenzangu, kwa kila mmoja kwa imani yake, unaiombea Young Africans, unamwombea na Fiston Mayele.
Tumemaliza kwa.